بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kama tulivyotaja katika kikao kilichopita ya kuwa leo insha Allah taala tutazungumzia da'wa ya Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwalingania kaumu yake, kuwalingania jamaa zake aliyetumilizwa kwao, kadhalika mjadala ulioko baina yake na jamaa zake. Tulizungumzia katika kikao kilichopita marhala ya kwanza ya da'wa ya Ibrahim ambayo alianza kumlingania baba yake mzazi. المرحلة الثانية من دعوة إبراهيم صلوات الله وسلامه عليه هي دعوة قومه إلى التوحيد. مرحلة ya pili ni kuwalingania watu wake katika tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala alieleza mjadala uliojiri baina ya Ibrahim na watu wake katika suratul An'am. Qala jalla wa ala: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Na pindi Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, unayafanya masanamu kuwa ni miungu, bimaana umekubali wewe kujidhalilisha chini ya sanamu, ukalifanya sanamu ndiyo Mungu wako wewe, ukawa ndio uko chini yake sanamu. Tena sanamu akiwa wa chuma ampata tabu ile sanamu, pigwa nyundo, chomwa na moto, pigwa nyundo mpaka ageuke sanamu. Sasa baada ya kupitia kuchomwa na kupigwa manyundo na nini, kisha aja binadamu na akili yake timamu amchukulia yule ni Mungu, amwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Atattakhidhu asnaman aliha, sanamu walifanya ni Mungu wa kuabudiwa. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, hakika mimi nakuona wewe na watu wako mmo katika upotofu ulio wazi kabisa. Hakuna upotofu wa wazi kama huu, haswa baba yake Ibrahim ambaye alikuwa ye mwenyewe akitengeneza yale masanamu kisha akiuza. Mungu huyo achongwa na yeye ndio yomchonga, kisha akishamtengeza amwabudu, bali amchukua amuuza. Ushaona Mungu auzwa? Mungu auzwa, mwingine amnunua, kisha endelee kama unachukua sufuria, yani sufuria kwenye duka la kuuza masufuria, kisha waja nalo tipwa tipwa mpaka nyumbani aliweka, kisha walisujudia sufuria. Akili yako nzima. Kuna upotofu wa wazi zaidi ya huu. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, upotofu wenu hata hautaji mtu kufikiria sana, uko wazi kabisa, uko wazi kabisa. Nikumbusha bwana mmoja hapa, Fundi wa kupaka rangi, na hii ni haramu kazi kama hii kuifanya, lakini astahili. Kuna kijana mwanafunzi hapa, mjomba wake akapewa contract ya kupaka rangi jumba la ibada la hawa mabaniani. Sasa katika kupaka rangi, sehemu iko juu ya ngazi, mara ile ngazi ikateleza ikawa yaanguka, na nyuma yake liko lile sanamu lile na mkono hivi, basi akarukia ule mkono akaja nao chini, ukavunjika. Ikawa kesi kubwa sana. Anamvunja Mungu mkono. Anasema ninapelekwa polisi bwana, tena wakali kwelikweli nyuma. Sasa nikifika pale nitatoka vipi mimi kwenye mtego? Yule bwana akasema, mimi nilipoanguka niliona ni Mungu huyu, basi nikamshika nisaidie. Kumbe hata ule uzito wangu pia nishindwa kuubeba. Mimi niliona atanisaidia kwa sababu nyinyi mwaje kumwabudu, si niliona atanisaidia, ndio maana nikamshika ule mkono angalau anisaidie naanguka. Asema ndo nilivyotoka hivyo. Wale polisi asema wakamwambia, je, wasimuone alikuwa yuwaona yuwasaidiwa. Basi sasa hana makosa huyo. Yeye alikuwa yuwaona yule sanamu atamsaidia. Hakuna chochote utakipata cha faida kwenye midude hii. Yaani kuna upotofu wa wazi namna hiyo. Subhanallah, kumetokea mafuriko katika mojawapo wa hizi nchi ambazo waabudu sana masanamu. Mafuriko jamaa, kwenye mkokoteni, nimeona ile picture kwenye mkokoteni amebeba yule sanamu wake anayemwabudu amvukisha kwenye maji. Hivi mafuriko si shida? Si ilikuwa huyo sanamu kama kweli ni Mungu akuokoe wewe? Inkuwa wewe ndio muokoa sanamu, jidude limekaa hivi, mtu alibeba kwenye mkokoteni, enda nalo. Ndio hapa Ibrahim akasema, inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, yani huu upotofu wenu uko wazi sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard waliyakuna min al-muqinin. Na kadhalika tulimuonyesha Ibrahim ufalme wa mbingu na ardhi, na ili awe miongoni mwa wenye yaqini. Na hili ni kweli, anayetizama ufalme wa Allah na namna Allah alivyoumba azidi kuwa na yaqini ndani ya moyo wake kuwa anastahili kuabudiwa ni yule aliyeumba vyote hivi tunaoviona leo katika ulimwengu. Kwa Ibrahim hakuwa katika washirikina wala hakukaribia kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah alimpa uongofu akiwa kuanzia kijana mdogo. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Kwa kuanzia akiwa kijana mdogo, na ni mtume wa Allah maasum, Allah amemuhifadhi kutokamana na kufru na shirki. Pamoja na kuwa baba yake ndiyo anayetengeneza masanamu akiabudu masanamu, hata siku moja yule mtoto hajawahi kufanya hivyo. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba. Na hapa ndio mjadala ukaanza. Ulipomuingilia usiku akaiona nyota. Qala hadha rabbi. Hapa kulikuwa na jamaa zake pale, na hapa ni kama kusema ahadha rabbi, kwa mahdhufi ile hamzatul istifham. Na hapa ni kama kuwakejeli jamaa zake, mwataka kusema kuwa hii nyota ndiyo Mola wangu mlezi aliyeniumba mimi. Falamma afala, ilipotua ile nyota mchana haionekani tena. Qala la uhibbu al-afilin, siwapendi wanaotua mimi, wanaondoka. Ingelikuwa ni Mungu asingeondoka, sababu atakuwa yuko pale pale daima. Vipi tena ondoka apotea? Kwa hapa ni kuambia kama kuambia kuwa haiwezekani ile nyota kuwa nani? Ni Mungu.
Kuna yote anayepinga katika hilo? Hakuna. Twende mbele. Falamma raa alqamara bazighan qala hadha rabbi, alipouona mwezi unachomoza alisema huu ndiye Mola wangu. Yani ahadha rabbi, je, huyu ndiye Mola wangu mlezi? Mnaidai nyinyi kuna miungu? Walikuwepo wakiabudu nyota, walikuwepo wakiabudu mwezi, walikuwepo waliokuwa wakiabudu jua. Je, mwataka kudai kuwa huyu ndiye Mola wangu aliyeniumba mimi? Mola wangu mlezi ndiye huyu? Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi ad-dallin. Ulipotua au lile jua mwezi ulipotua, akasema kama Mola wangu hakuniongoa nitakuwa katika watu waliopotea, kama wale wanaoabudu vitu hivi, nitakuwa mimi pia nimepotea. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Na alipoliona jua linachomoza akasema huyu ndiye Mola wangu, huyu mkubwa kuliko wote. Mwasemaje awe huyu sasa? Manake jua ni kubwa zaidi, la ng'ara zaidi kuliko nyota, kuliko mwezi. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Lilipotua jua akasema enyi watu wangu, mimi simo katika hayo mnayofanyia ushirikina pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Hakika mimi nimemwelekezea uso wangu sawa sawa, au nimeuelekeza uso wangu sawa sawa kwa aliyeziumba mbingu na ardhi, wala mimi si miongoni mwa washirikina. Wahajjahu qaumuhu, na watu wake wakajadiliana naye. Qala atuhajjuni fillahi waqad hadan, akasema je, mnanihoji juu ya Allah na hali yeye ameniongoa tayari? Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a, wala siogopi hao mnaowashirikisha na yeye illa Mola wangu akipenda kitu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun, Mola wangu amekusanya elimu ya kila kitu, basi je hamkumbuki? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana, na vipi ni vihofu hivyo mnavyovishirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, hali nyinyi hamhofu kuwa nyinyi mmemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu ambacho hakukiteremshia uthibitisho wa aina yoyote. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, basi kundi gani katika mawili haya lina haki zaidi kupata amani kama nyinyi mnajua? Akasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wameamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma na shirk, hao ndio watakaopata amani na wao ndio walioongoka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia na kusema watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha, na hizo ndizo hoja zetu tulizompa Ibrahim kuhojiana na watu wake, tunamnyanyua kwa vyeo tumtakaye. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hikma na mwenye ujuzi. Mawqif ya Ibrahim alayhi salatu wassalam na hizi nyota ni mawqif ya munadhara, ni mjadala baina yake na jamaa zake. Wala mtu asisome hapa kuwa Ibrahim asema hadha rabbi akafikiria Ibrahim ana shaka. Alikuwa yuwafikiria ni Mola wake ama si Mola wake mpaka akajua. Hii ni mawqif ya munadhara. Falam yashuk Ibrahim abadan billahi jalla wa ala. Ibrahim hajawahi kuwa na shaka na Mola wake hata siku moja, abadan.
Wala fakkara yawman anna an-najma yumkinu an yakuna rabban, wala haijapita kwa akili yake Ibrahim kuwa nyota yaweza kuwa mola mlezi, la, au kuwa mwezi waweza kuwa mola mlezi au jua, abadan. Wa inma hadha ala sabili almunadhara ma'a qaumihi, hii ni katika hali ya tanazzul kwa ajili ya munadhara. Tuchukulie kwa mfano, ikiwa kweli astahiki kuabudiwa huyu, kama ni sanamu kama nini, angalieni ana mapungufu gani. Akaanza kuonyesha ile mapungufu yaliyo kwenye nyota, yaliyo kwenye jua, yaliyo kwenye mwezi. Na hili ni jambo limeenea katika munadhara, natokea kama hivi. Walidhalika qala ba'daha subhanahu wa ta'ala, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Idhan huwa arada an yuqima alayhim alhujja. Yale malengo katika huu munadhara ni kuwasimamishia hujja, wala hakukusudia kuwa kuna Mungu mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ukitizama hizi aya ni kana kwamba Ibrahim aliwaambia jamaa zake, ta'alu falnanzur hadha an-najm hal yastahiqu an yakuna rabban, hebu njooni tuangalie hizi nyota, je, zastahiki kuwa Mola mlezi? Hatuangalie na huu mwezi na jua, nyota ikatua ikapotea, mwezi kadhalika, jua kadhalika. Falamma afala ay ghaba, kapotea vyote uja wakati vikawa havionekani. Wala yanbaghi lirabbin an yaghib, ikiwa kweli ni Mola mlezi haitakani basi. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu Banu Israili walipotengeneza kigombe cha dhahabu wakawa wakiabudu baada ya Musa kwenda kukutana na Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, hawaoni kuwa kile kigombe hakizungumzi na wao, hakiwezi hata kuzungumza. Kumaanisha kuwa hakiwezi kuwa Mungu ikiwa kina upungufu mpaka katika kuzungumza pia hakiwezi, wala hakiwaongozi njia katika usawa. Ingelikuwa kina ukamilifu hapo, kina upungufu mkubwa sana. Vipi utakiabudu kindama cha dhahabu? Na mwenye kufanya mjadala aweza kusema jambo ambalo halitakidi, lakini katika mlango wa ilzam. Kwa hivyo aweza kusema kuwa ikiwa sasa tuchukulie huyu ndio Mola wetu, yuwaweza kufanya hivi na hivi, yani katika mjadala haimaanishi kuwa umekubali kuwa ni Mola wako. Kadhalika Ibrahim alipovunja masanamu kama tutakavyoona mbele insha Allah, aliulizwa, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio uliofanya uovu huu uliofanya kwa miungu yetu ewe Ibrahim, kazi hii uliofanya mbovu ni wewe? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Kwani Ibrahim hajui kama ile sanamu kubwa likuvunja? Yajua, lakini si nyinyi mwasema kuwa wana uwezo hawa masanamu? Basi hili kubwa hili lilikasirika likavunja vunja yote hayo. Muulizeni kama yazungumza. Utasema nini? Kumbe sisi ndio wapumbavu. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun. Kwa kweli hapa ametushinda hoja Ibrahim. La, sanamu kubwa haliwezi atashoka kuenua, la hilo sanamu kuzungumza pia haliwezi. Lakini je, Ibrahim alipoambia maneno yale alikuwa yuitakidi kwa ile sanamu atazungumza? Ama kweli yule sanamu ameyavunja? Yajua ni yeye ndio alivunja. Lakini hapa ni katika hali ya nini? Munadhara na mujadala. Na aliposema hadha rabbi, wanawavyuoni wataja kuna ihtimal mbili. An yakuna hadha min babi istifham, upande mmoja yawezekana kuwa ni min babi istifham, kama auliza. Fakaanna Ibrahim salawatullahi wasalamu alayhi jalasa ma'a qaumi, ni kama amekaa na watu wake.
Falamma ra'a an-najma qala lahum hadha rabbi biisqat al-hamza, ahadha rabbi, ni kama auliza, je, huyu ndiye Mola wangu mlezi kama mnavyodai? Ahadha tazumuna annahu rabbun, hii nyota ndiyo mwadai nyinyi kuwa ni Mungu tena Mola mlezi aliyetuumba. Falamma ghaba tala'a al-qamar faqala ahadha rabbi, falamma ghaba tala'at ash-shams qala ahadha rabbi. Wa huwa la yaquluha ala sabili at-taqrir, hayasemi maneno haya kuwa yuwakiri na kuyakubali, la, wa inma yaquluha ala sabili al-istifham, ni kama auliza ala wajhi at-tahqir lira'yihim, ni kama awadharau fikra zao wale wenzake. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatujajalia kwa mwanadamu kabla yako e Muhammad kukaa milele. Hakuna anaishi milele, iko siku ataondoka. Afa immitta fahumul khalidun, afa immitta, ukifa wewe, fahumul khalidun, ukielewa kwa dhahiri utasema nini? Basi wao wataishi milele. Ukifa wewe, kwani wao ndio wataishi milele? Walikuwa watamani Mtume salama afe, wakiona akifa na dini ya Uislamu pia itakwenda. Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, afa immitta, ukifa wewe, fahumul khalidun, wao ndio watakaa milele. Kwa hiyo ala sabili at-tawbikh fi al-istifham, la ala sabili annahu ya'taqidu hadha al-amr. Kwa sio kuwa Ibrahim aitakidi li jambo, ni kama awakemea katika yale mazungumzo alizungumza nao. Na dalili ya kuwa Ibrahim hakuwa na shaka kabisa juu ya Mola wake, jambo la kwanza, al-i'tiqadu bi anna an-najma rabbun au al-qamara rabbun au anna ash-shamsa rabbun kufr. Sote tufahamu kuwa mtu kuitakidi kuwa nyota ni Mungu Mola mlezi au jua au mwezi ni jambo la kufru. Wal anbiya'u ma'sumuna min al-kufr, na mitume Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi kutokamana na kufru. Na hii ni kwa ijma' ya umma, na haya tuliyozungumza mwanzo kule tulipokuwa tuanza mukaddima wa silsila ya Qasas al-Anbiya, tukaeleza kuwa ni kwa ijma' ya Waislamu kuwa mitume wamehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi makubwa. Na yeyote atakayedai kuna mtume katika mitume wa Allah amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa yeye ndiye amekufuru. Mitume Allah amewahifadhi. Kadhalika dalili nyingine, Ibrahimu ankara shirka fi albidaya. Katika hizi aya za suratul An'am Allah ameanza nini? Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا. Huko tayari nyuma shakataza shirki, sio? Na hii ni dalili ya wazi kwa alikuwa yuelewa tauhid nini, yuelewa shirki nini. Na hii ni kutilia nguvu zaidi kwa hii kuwa ni katika bab almunadhara. Haiwezekani kuwa mwanzo amwambia baba yake waabudu masanamu, uko katika upotofu na jamaa zako, kisha kumbe mwenyewe hamjui Mola wake. Haiwezekani, hilo haliwezekani. Kwa sisome mtu Suratul An'am akafikiria Ibrahim alikuwa anashaka, mbona alikuwa yosema hivi? Hii ndio maana yake kama wanavyoeleza wanaoviona. Kadhalika hadhihi al-aya, hii aya hii kanat ba'da an arahu Allah tabarak wa ta'ala malakuta as-samawati wal ard, ay 'azamata khalqi Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya zimekuja baada ya kuwa Allah ashamuonyesha ukubwa wa viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard Waliyakuna minal muqinin, kwa hivyo tayari ashasifiwa kuwa ni katika wale walio na yaqini juu ya Mola wake. Kisha ndio ikaja kisa cha hawa, huu munadhara baina yake na jamaa zake. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa hizi aya akasema, watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi dalla ala annahu arada an yuqima alayhim alhujja. Hii aya ni wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kutoka kwa Ibrahim awasimamishie jamaa zake hujja. Kwa yale mazungumzo yaliyojiri baina yeye na jamaa zake ilikuwa ni hujja awasimamishie jamaa zake, illa annahu i'taqada alayhi salatu wassalam fi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim hajaitakidi la kuwa yeye au aitakidi kuwa nyota yaweza kuwa Mungu au mwezi, la annahu i'taqada dhalika salawatullah salamu alayhi, bali ni kusimamisha hujja. Kadhalika wanaovyuoni wataja dalili ya kuwa Ibrahim hajakuwa na shaka. Nafa Allahu shirka an Ibrahim fi kathirin min al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala ameikanusha shirki katika aya nyingi juu ya Ibrahim alayhi salam. Kila akimtaja Ibrahim husema wama kana minal mushrikin walam yaku minal mushrikin fi ayatin kathira, katika aya nyingi sana. Walam yaku minal mushrikin, wa hadha yusamma binafi al-kawn, ay lam yakun walan yakuna abadan minal mushrikin. Falam yakun Ibrahim yawman min al-mushrikin, haijawahi kutokea hata siku moja Ibrahim kuwa katika washirikina alayhi salatu wassalam. Na hizi ni nas ya aya nyingi katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana min al-mushrikin walam yakun min al-mushrikin, na aya kama hizi ni nyingi. Kwa hiyo huu ndio mjadala ambao ulijiri baina ya Ibrahim na jamaa zake. Lakini je, walimkubali? La. Pamoja na kuwa hujja ilikuwa tayari ishasimama, wakakataa kumsikiliza Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ikiwa imefikia hali kama hii, itabidi Ibrahim achukue njia nyingine ambayo pengine itawasaidia katika kufahamu kile anachowalingania kuwa ni haki. Na njia inayofuata ni njia kidogo ina hatari kwake yeye, sababu ilikaribia kuwapelekea watu wake kumuua, lakini akaifuata njia hiyo. Walikuwa katika sehemu yao ya ibada wamekusanya masanamu mengi, kisha katika yale masanamu alikuwepo mmoja ambaye ni mkubwa kabisa, wale wengine wadogo wadogo, wakija wakifanya ibada zao pale ndani. Na hili lipo waliyadhu billah mpaka leo katika nchi ambazo kumeenea kuabudu masanamu kama Thailand, China, nchi nyingine India. India kule kuabudiwa kila kitu, mpaka ng'ombe kuabudiwa. Mimi sijaona mambo ya ajabu kama hii. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Hivi wewe mtu akitaka kukutusi leo atakwambia wewe fulani ng'ombe mkubwa wewe. Utakubali? Kumbe kuna watu wakiitwa ng'ombe mkubwa naona anaitwa Mungu wewe. Kuna watu wana hivyo. Yaani yuko radhi yeye amchukulie mnyama ng'ombe kuwa ni Mungu wake anayemwabudu. Na pengine daktari mkubwa, watu watoka Kenya waenda mpaka kwake kutibiwa, aujua mwili wa mwanadamu vizuri kabisa, kisha akimuona ng'ombe amsujudia. Na'udhu billahi min ad-dhalal. Ng'ombe ndo salama. Huku kwetu ntusi hilo, mtu akikuita ng'ombe mkubwa wewe, tusi kubwa. Aweza mtu kurusha ngumi wewe kumuita ng'ombe. Kumbe kuna mahali kwingine watu wamekaa waabudu ng'ombe, bali kuna wengine waabudu vitu vya ajabu, mpaka nyoka. Mtu nyoka amwabudu. Wengine waabudu matumbiri. Tumbiri yule ambaye mtu leo akikuita tumbiri wewe ukasirika, lakini jamaa waabudu. Kwa katika sehemu kama hizi ambazo huabudiwa masanamu, huabudiwa vituko vituko hivi, utaona wako wengi pale.
Sasa Ibrahim alayhi salatu wassalam akataka kufanya jambo ambalo litawatia akili watu wake wafahamu kuwa kile wanachokifanya ni makosa, na jambo lenyewe ni kuwa apange kuna siku jamaa zake hutoka kwa ajili ya sherehe, mji mzima watu hutoka kenda wakasherehekea, yeye abaki nyuma, kisha awatengeneze vizuri wale masanamu, kisha wakirudi habari watazipata mji mzima. Kwa hiyo ndio ilikuwa plani sasa na mpangilio ambao ameupanga Ibrahim alayhi salam, kwa kuwa hata wakielezwa katika mijadala na kuwekewa wazi na washaelewa kuwa katika batil, lakini bado wameshikamana na ile batil waliokuwa nayo. Kharaja qaumu Ibrahim alayhi salam ila idihim, walitoka jamaa zake Ibrahim siku hiyo kwa ajili ya sherehe zao za sikukuu. Kulikuwa na siku washerehekea, wakatoka. Na Ibrahim ana dhiki sana, achomeka sana kwa yale wanaoyafanya jamaa zake kuabudu masanamu. قال الله تبارك وتعالى فراغ إلى آلهتهم أي مسرعا متخفيا فدخل على الآلهة. Akakimbia Ibrahim kwa ile miungu kwa siri bila mtu kujua, akawapata wale masanamu, hakuna hata mtu mmoja pale katika sehemu ile aliyokuwa. Waqad wudi'a laha at'am, kumewekwa chakula pale na nini. Leo pia wafanye hivyo. Na hili si msifikirie ni sana yaabudu sanamu basi lazima awe sanamu. Kuna wengine wafanya makaburi kuwa masanamu, na ndio maana Mtume salama akaomba dua na kusema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kuna wengine wafanya kaburi kama sanamu. Hivi hivi wanavyofanya watu wa Ibrahim kuwekea chakula wale masanamu. Ukienda pale Allidina Visram skuli pale kuna kaburi pale ndani la bwana mmoja aitwa Mshams ibn nani. Ukienda Fort Jesus tua pale utaelezewa kuna mmoja aliuawa Allidina, nafikiri aliuawa pale, sio kitu kama hiyo story, ama alikufia kule. Almuhim amezikwa pale, alafu kaburi lake limejengewa pale Allidina Visram pale. Kwa wale ambao msoma Allidina waelewa nazungumza nini, huwa kila baada ya muda pale chini utakuta kumewekwa nusu nazi hivi na halwa, wengine weka sijui chakula gani, yani wampa sadaka yule maiti. Vile vile walivyokuwa watu wa Ibrahim wakifanya nani masanamu yao, na hawa pia huweka, sijui waitakidi yule maiti hula, sijaelewa mimi, lakini wafanya mpaka leo. Kuna watu wafanya vitu hivyo, na huu ni ujinga wa hali ya juu kabisa. Yani wewe na akili zako wenda kununua halwa ya bawali ya masefu kule, wenda kununua halwa, kisha wachukua halwa yako wewe waikata kipande na nazi yako wavunda utie pale ndani na muhogo kipande ubebe, manake sadaka tatu zaitu. Kisha tipo ajisikitisha, huenda ha bwana mmekuletea, wamletea nani? Afanyeje? Ushaona wewe halwa ikiliwa hata siku moja? Ushaweka pale ukaona ikiliwa hata siku moja? Mbona watu huenda kwenye usafihi namna hii? Na mtu huyo aweza kuwa yasoma Qur'an na iwasoma kwa ya matukio yaliyotokea baina ya Ibrahim na jamaa zake. Maiti atakufaa nini wewe? Leo asubuhi nimewatajia mfano hapa wa mwanamtu enda kwa maiti amuomba eti amuondolee maradhi fulani alionayo, kumbe yule maiti ankufa na maradhi hayo hayo alikuwa nayo, si angeanza yeye mwanzo kujiokoa nayo maradhi. Wewe enda kwa maiti umwambia mimi nina maradhi fulani bwana niondole, kumbe yule maiti maskini aliteseka, pengine kapelekwa mpaka India akarudi, sijui akapelekwa wapi akarudi, akaenda nchi mbalimbali kwa ajili ya hayo magonjwa ulionayo wewe, hakuweza kutibika mpaka akafa. Kisha wewe enda kumwambia niondolee maradhi fulani. Akili zipo? Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun.
Kila anayemwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jahil, mjinga mkubwa. Hakuna mjinga kama yeye. Binadamu kama wewe, ana mikono, ana miguu, ana kichwa kama wewe. Kisha wewe uende ujidhalilishe mbele yake badala ya kujidhalilisha mbele ya yule aliyewaumba. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi, wameumbwa na Allah. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, nendeni mkaombe muone kama wataitikia maombi yenu. Nendeni mkaombe, hawafai chochote. Kwa hivyo hili jambo utaona baadhi ya wajinga hata huku kwetu pia walifanya kwenye makaburi, waweka chakula, vinywaji katika kaburi, eti maiti atashirikiana na wao katika kula na kunywa. Tena uweka wengine mpaka siku ya Eid uweka pale. Haula yuqalu lahum kama qala Ibrahim li hadhihi al-asnam ala taakulun. Hapa watakaambiwa hivyo hivyo, haya makaburi, kaburi lenu mlolijenga hivyo, ala taakulun, mwala jamaa, hakuleni. Fajaa ila hadhihi al-asnam, Ibrahim akaja kwa yale masanamu, faqala ala taakulun, kulu, kuleni, mmekiwa chakula. Wudhi'a at-ta'am liajlikum ala taakulun. Ibrahim awaambia, mbona hamli, si mmekiwa chakula hapa? Malakum la tantiqun, tena nawaambia kuleni, hamjibu. Semeni basi la nuridu, sisi hatutaki kula, au sisi hatuli, la naakul au la najuu, nahnu aliha, sisi miungu hatupatwi na ndaa sisi. Jibuni basi kama huwa kweli. Malakum la tantiqun, abiru an ra'yikum, ma lakum la tantiqun, hebu nipeni rai yenu, mbona nawaambia mule hamli, mbona hamsemi? Faragha alaihim darban bil yamin, ay kassaraha salawatullahi wa salamu alayhi, akayavunja yale masanamu kwa mkono wake wa kulia. Na mara nyingi isipokuwa watu wachache ambao watumia mkono wa kushoto, mara nyingi mkono wa kulia ndio wenye nini? Wenye nguvu, sio? Upande wa kulia ndio wenye nguvu. Sasa mtu akikivunja kitu kwa mkono wake wa kulia, ujue ana hasira kweli kweli. Kwa Ibrahim, kwa hasira alikuwa nayo, alikuwa akiyavunja yale masanamu kwa mkono wake wa kulia. Piga sawa sawa, piga sawa sawa, vunja la kwanza, kichwa chini, mkono chini, vunja moja baada ya jingine. Kama leo uone kaburi limejengwa na Allah amekupa uwezo, vunja ile mbali, tumuone umaiti wenu kama atasimama nifanye kitu. Si ulivunjwa lile kaburi la Sheikh Jundani pale, walikuwa watu wakimshirikisha pale, kiabudiwa kama Bagwan pale. Hapa Sheikh Jundani hapo walikuwa kiabudiwa kaburi pale ndani. Mimi nakumbuka sisi watoto ukiingia pale ndani limefukizwa, limetiwa nini lile kaburi. Watu waingia msikitini badala ya kumwabudu Allah, wengine waenda kule na huingia mpaka mabaniani pale ndani. Pigwa shepe na jamaa usiku usiku, shepe chini, kitolewe hivi hakuna kitu. Alhamdulillah, alhamdulillah, likaondoka hilo. Ingelikuwa leo Mombasa katikati pale kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lile likenda, alhamdulillah. Na huku Mambrui sijui kukachomeka, sijui nasikia jamaa walichoma ama litokea nini vile Mambrui pale kuna muda hivi. Makhurafi wakatoa clip walia hii mtu yaimbo kama mbei walia hivi. Si kama wana uwezo wangezuia huo moto usiwake. Malakum, nyi mna nini? Mna akili nyinyi? Wakaona lazima tufanye janja janja. Sasa makaburi yajengwa na stainless steel. Ulizeni watu wanatoka Mambrui. Wataja watu kwani mimi naogopa? Si kweli ndio ilivyo. Nishakwenda nikaona ninao picha haswa. Nikapiga picha hivi. Ukisema hakuna nitakuonyesha hii hapa. Na wewe nenda leo. Kama kuna makaburi ya kutengenezwa na stainless steel. Chuma bwana. Yani nashoka haikatiki. Na moto haichomeki. Utafanya nini wewe? Ili iweje? Ili kuwe nini? Hata mtengeze makaburi na machuma na mjenge jom, ili iweje? Dini ya mtume yupi hii?
Si mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliyemwamrisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alla tad'a qabran mushrifan illa sawaita, usiwache kaburi lililonyanyuliwa isipokuwa utalipiga chepe chini. Makaburi ya watu wote yakae sawa. Nenda Baqia Madina ukaangalie masahaba wa Mtume sallam makaburi yao yako vipi. Hakuna hata sahaba mmoja amejengewa kaburi lake, hata mmoja. Mmoja kutuambia jamaa zenu hapa, hati watu wa Mombasa hapa, sikuitwa nini hapa, Sargoi, sio Makina Rodi, Mambrui, sio Lamu, huko ndo kujengwe. Hawakujengewa masahaba ambao ni wabora wa huu umma baada ya Mtume sallam, kwa sababu wajua kuwa Mtume sallam hili jambo amelikataza. Jamaa hawa hawakuchoka kutaka kuadhimishwa katika ulimwengu pia baada ya kufa. Basi tafaidika nini? Ushakufa, wafaidika na nini? Nkifa njengeni ili iweje? Kwa nini wafanye hivi? Watu wafanya tawafu hapa, kuitwa nini hapa, Sargoya, kuzunguka tawafu kama vile katika Al-Kaaba, kama kwenye Al-Kaaba jamaa wafanya tawafu. Na pale kuna sadana, manake ukaa pale jamaa hawana kitu wale, basi njoo njoo njoo, huyu huyu anini huyu, wenda pale jifanye mpumbavu mpumbavu, utatiwa skuli pale sasa hivi. Kuna jamaa wankaa tu pale ungojea. Ukiwa mwerevu mwerevu uambie kitu, ukiwa mjinga mjinga utaitwa basi huyu ndo mwenyewe hapa hapa, piga dua basi, ndio wapata kila kitu. Hakuna dini hii, bali Mtume salam ametuamrisha kinyume cha hivi. Isipokuwa sisi tunataka utukufu na taadhima. Hatujatosheka kuwa tumewafanya watu abid hapa duniani, pia baada ya kufa tutataka tuwafanye watu nyenyekee, watu waabudu pasi na Allah subhanahu. Una lolote unaloweza kulifanya wewe, yote anayoyafanya ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikiwa ni dua, muombe Allah peke yake. Wallahu almusta'an. Na kila mmoja akifa baba yake amjengea kubwa zaidi. Mwisho watu watakosa makaburi jamaa nyinyi. Yani kila mtu akijenga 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 akijenga, mwisho watu watazikana wapi? Hebu waulize swali. Hata logically kama mnavyosema nyinyi, kwa akili ya kuzaliwa tu, ingelikuwa kila mtu maiti yake aijengea, kwani we babako ana fadhila gani kuliko babangu mimi? Babako umemjengea, nitakumjengea babangu. We babako we tena ukijaribu kumuingilia, kila mtu atasema hivi babangu, kila mmoja sababu babake mbora. Si kila mtoto ana babake ndio mbora. Ah, mimi najenga, na yule mimi najenga, na mimi najenga kibanda, na mimi kioski. Manake ujenga miji kubwa kubwa, kila mmoja jenga kubwa kubwa. Mwisho makaburi yatajaa. Tuzike wapi? Ushawahi kufikiria hivyo? Mwisho makaburi yote yale yakiwa yajengwa yajengwa yajengwa, watu wazikane wapi? Sababu kila mmoja ataka ule uwali. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Ikiwa wewe una amali njema utakwenda kulipwa wewe tu. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wala taziru waziratun wizra ukhra. Kwa Ibrahim kwa hasira wale masanamu alipoingia akawauliza, hakuna jawabu, jibuni, hakuna jawabu, gongo. Jibu na wewe, hakuna jawabu, gongo chini. Piga masanamu yote, akaiangusha yote, kabakisha mmoja tu, mmoja peke yake, yule mkubwa yule sasa, kubwa wao. Kisha wataja kuwa alimwekea na lile shoka aliwakatakata nalo kwenye bega hapa, asema exhibit yaonyesha wazi kuwa alifanya kazi nani, ni huyu. Kesho tutakuja kumzungumzia walifanyia kazi. Kuna wakati msunga sana. Allahu almusta'an. Tamzungumzia kesho ile sanamu mkubwa alifanyaje insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.